Namba stoi. Hata aje huyo jitu na babake. Stoi namba, umeelewa? Umeelewa? Sawa sawa. Kwa hiyo kitu cha msingi mimi ninachokea leo lini?
Leo Jumanne.
Leo Jumanne. Aya. Hii siku ngumu, kumbe ndio maana safari inakuwa ngumu. Siku hii jamani, mkae mkijua ndio iliombwa mawe. Eh? Siku hii ya Jumanne mkae mkijua ndio imeumbwa kokoto. Eh? Siku hii ya Jumanne ndio vimeumbwa vitu vigumu vigumu, umeumbwa moto. Eh? Naelewa? Siku hii ya Jumanne ndio waganga wanaipenda, wanaitumia hii. Ukienda kwa mganga kama unataka kumroga mtu lazima wewe bwana njoo siku ya Jumanne. Jumanne yenyewe ndo leo. Wafanya biashara kama unamdai, uende siku ya Jumanne kudai hela yako, hakuna atakayekupa, nakwambia leo Jumanne siku mbaya. Eh? Ah, siku vigumu vitu vigumu vigumu vigumu. Eh, twende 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 tujue mbele safari twende. Asibaki mtu sasa. Mwache. Mwache.
Kaka.
Mwache. Huyo dadangu kabisa.
Kaka.
Toka mtoke. Mwachie huyo. Kumbe wewe ng'ombe hunijui. Eh? Oh, kila mtu ashike sana, kila mtu ashike sana. Tulia, tulia. Kila mtu ashike sana. Chukua hilo.
Wewe mdogo wake mheshimiwa hapa ndani.
Wewe mwache wewe, hebu chukua ile kubwa nze kapiga kubwa mie chukua. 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 Mwachie wewe. Mwache. Mwachie.
Kaka huyu shemeji yenu, acheni hayo mawe.
Shemeji yetu?
Ndio.
Mimi ninakukunda. Kama ikitokea nafasi mbinguni tikakutana kule. Katika hesabu za Mwenyezi Mungu tunatajiwa dhambi zetu sasa. Alafu nikisikia wewe unaenda motoni, naambia bwana sagodi kausha bwana. Nipeleke mimi motoni, huyo aende peponi.
Wewe muongo.
Wewe mimi nakupenda nateketea wewe, mahaba yananichoma mimi.
Eti eh?
Tena kupenda sana. Moyo wangu mimi ninavyokueleza wewe.
Wacha.
Nashindwa kuzungumza. Mahaba unaonipa. Ah, bwana we, kama mochwali kumhifadhi mahiti. Na kwa baridi.
Unaona eh? Alafu wengi wananisifia sana kwamba mimi ni hodari wa mapenzi. Kwamba mimi hodari wa mapenzi?
Sana. Sana. We mtoto mimi so hapa tu. Mimi sijawahi kuona katika mapenzi kile kiandalizi cha asubuhi tu. Chai ya rangi mimi ndo na ya uso mimi. Chai ya maziwa ndo kinywaji changu.
Wacha.
Nakupenda sana.
Nikwambie kitu, na mimi nakupenda pia, na ndio maana niko na wewe. Najituma, nafanya kazi. Yaani najituma kwa ajili yako mpenzi wangu. Usihofu. Nakupenda.
Sasa Waswahili wenyewe wanakwambia uchawi wa bosi hesabu.
Uchawi wa bosi hesabu.
Uchawi wa bosi hesabu.
Kivipi sasa?
Na siku zote wanaendelea kukazia vile vile. Ibada ndio jambo la muhimu.
Kweli kabisa.
Elizi mzigo. Sawa mama.
Aise, umezungumza point sana.
Sasa tunapoelekea hapa naona kama sielewi helewi vile.
Kivipi sasa mpenzi wangu eh? Jamani.
Naona kama kuna jambo linatokea ambalo mimi binafsi silielewi.
Jambo gani sasa?
Unajua mwanzo ulikuwa na mapenzi ya kuleta hesabu kama icha. Sasa hivi umeshuka unatuletea hesabu sasa kama hesabu ya bajaji 15,000. Ukaona itoshi malipo yako ya mapenzi kwangu kama mabasi ya elektroniki ya mwendo kasi. Mimi mapenzi yao siyawezi mama.
Mume wangu, leo umefikia hatua hiyo ya kufanya hivyo wakati mimi najituma kwa ajili yako. Mimi nafanya hivi kwa ajili yako. Muda unabadilika. Zamani ilikuwa sisi tulikuwa tunapiga pesa 300,000, 400,000, 500,000 nikija huko, nakupa. Lakini sasa hivi jero jero mtu wangu.
Unataka hutaki basi ni jelo jelo tu. Na ndio maana sasa mimi sina pesa. Ni lazima ulielewe hilo, mimi sina pesa mpenzi wangu. Nakupenda, nikupendeje lakini? Eh? Nini?
Sasa sitaki bwana.
Hutaki nini sasa? Mimi nifanyeje sasa?
Mambo hayo ya kuniambia mimi nakwambia ambia, aliambiwa mwali na kungwi, lakini alioenda kuyafanya kwenye ndoa ndo aliomtia doa. Mimi sitaki peleche peleche za maneno. Hebu kwanza nikaushie, nataka hesabu.
Kuna siku nimekunyima pesa au unaongea tu? Unataka kuharibu mapenzi yetu. Nisikize nikwambie, mimi niko na wewe, nakupenda na bado nakupenda. I love you so much.
Hapana, hapana, mimi napata tabu sana. Napata tabu sana. Hebu jiangalie we ulivyo. Jiangalie tu. We ajuza, mimi najistiri tu.
Kwani nini? Du?
Sijiti za hivana. Mimi nakuvumilia mengi. Iwe ni hajuza. Wewe sana bibi yangu. Mimi kisheria sasa hivi serikali ikisimama, wewe unanibaka mimi. Mimi nakueleza ukweli.
Una uhakika?
Lakini nakomaa kwa sababu najua hii ndondo lazima ukomae.
Du! Unajua huu ni mtihani unaoongea wewe.
Aso mtihani bwana, lazima tielezane ukweli.
Kwa sababu
Mimi unanipa tabu. Mimi naotaga ndoto nakimbizwa na vibwengo. Nikija kugeuka na kukuta wewe unaniangalia hivi, unataka mapenzi usiku, lakini mimi tunavumilia.
nisikize, unajua sio kwamba nacheka mimi nimefurahi. Unajua unaniuzi. Nisikilize mpenzi wangu.
Sheria za kibenteni lazima uzifuatishe kama zinavyotaka. Kibenteni kwanza lazima hale vizuri. Wewe sasa hivi unaishi vizuri. Kibenteni lazima avae vizuri. Mimi sasa hivi sivai vizuri. Kibenteni lazima ushevu nywele, ushevu ndevu. Mimi na sasa hivi nakuwa na miliki ndevu kama uchafu wa sumaku. Naomba hizo hesabu.
Hesabu hizi hapa. Hesabu hizi hapa. Shika hii hapa.
600 hizi.
Sasa kumbe nikupe nini? Nimeshakwambia sasa hivi maisha yamebadilika.
Hata mimi nimekuambia nina hamu ya mashuzi kwamba nani mimi au na hamu ya karanga.
Sasa pesa ndio iliyopatikana. Mbona zamani nilikuwa nakupa pesa nyingi?
Kwa hiyo wewe kudanga kwako kote umedanga 600.
Sasa mimi nifanyeje?
Mibox yote unachukua mibox yote kumumundana unaenda kudanga 600 mimi.
Kijiwe kimeharibika sasa hivi, pesa hakuna, jua kali. Na watu wote wanajua. Sasa unachonifokea mimi kitu gani? Pesa nilopata ndio hiyo. Hii mimi ni akiba yangu, mimi nifanyeje sasa?
Wewe sasa hivi unadanga ovyo ovyo. Wewe unadanga bila mahesabu.
Sasa mimi nifanyeje sasa?
Unadanga bila kuangalia wallet. Wewe unadanga danga tu.
Bwana mimi nishachoka na kelele zako bwana. Shika hii. Tugawane, mimi nachukua 10 na nachukua 10. Sasa kelele.
Imesikunda shu shika. Kamata hiyo.
Sasa wewe ukunda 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 maana yake nini?
Lete hiyo.
Ah, hapana.
Oya. Oya. Unajua ukitaka kuvunja mapenzi nitavunja sasa hivi. Mimi naenda kwa waganga, naenda kuchukua dawa za kuacha kuota kwa sababu yako.
Lakini mbona huelewi? Nimekwambia zamani tulikuwa tunapiga pesa, lakini sasa hivi jelo jelo, mtu wangu, hebu niambie, unakaa kule unatumika we, lakini ukirudi huko kama hivi unavyoona.
Sasa kwa nini unakopwa? Kwa nini unakopwa? Ukopwa wewe mangi au muha? Kwa nini usiwe kuwa na misimamo? Chako haraka haraka unachukua unaweka mfukoni, mengine anaenda. Si nimekwambia muda mwingine ukiona mwanaume huyu msumbufu, nenda pale katika sehemu wanaotuma hela, titumie hela yangu moja kwa moja ingie. Wewe kwa nini unaenda kufanya mambo kama hayo? Mimi sitaki mambo hayo.
Basi basi basi, nisikize nisikize nisikilize, nakupenda.
Unanizalilisha mimi benteni wenzangu na mimi kama nimechuja sasa hivi.
Basi shika, nakupenda, shika dia dia, nitatafuta pesa kwa udi na uvumba kwa ajili yako.
Mambo gani? Mimi nitaikataa hata hiyo. Jitahidi kudanga.